One day nataka kuintroduce cowboy alikuwa anaitwa Mike. Mike alikuwa kijana aliraiziwa in a family of three, sawa? Yeye ndiye alikuwa second born. Okay? Ako na sister mkubwa na ako na sister mdogo, sawa? Sasa Mike was the only boy kwa hiyo familia yao, na walikuwa na nini poa, walikuwa na like dynamic mzuri, aliraiziwa fiti. Now the blunder ilifanyikanga his whole life, he used to see his sisters doing the house chores for him. Walikuwa wanamfanyia kazi za nyumba. For example, the elder sisters, unajua wanakuanga ni kama deputy mom ama deputy dad. Most of them wanakuanga na hiyo burden ya ku step in kama the parent. So the sister used to do so many things for Mike. Sawa. So Mike alikuwa anachungwa, sister yake anafanya kazi yote, anataka kufanyiwa, anafanyiwa. Yani basically alikuwa anafanya vitu zote za keja akitaka. Alafu takumbuka kuna nani, sister yake mdogo. Sasa juu alikuwa na sister yake mdogo, sister yake mdogo. Sasa for her, unfortunately, the elder sister alikuwa ni kama mentor to be like her one day, one time pia atachukua hizo responsibility. Unanipata? Alafu tena kuna na blunder nyingine kubwa inafanyikanga, ni inakuwa the middle child. Maze, most middle child wanakuwa na shida kubwa sana, wanakuwa ignored, wanakuwa pesa nyingi, wanapewa pressure mingi, like to a certain extent wanakuwa ni kama forgotten, wanakuwa like the forgotten child. Sawa. So Mike, kitu mzuri na Mike alikuwa ni mtu anatia bidii shule primary, akatia bidii poa, akapita, akaenda high school mzuri. Kwenda high school poa, akafanya his best, akapata, ilikuwa, I think ilikuwa B, B plus, B B hapo hivyo. Sawa. Akaitwa university. Kwenda uni, kijana baada akaanza tu kutia bidii. Kumbuka huyu ni mtu ameraiziwa na story ya hard work, ni mtu anaelewa hard work venye inafanyika. Kwa wale hamjui, tuko Uhuru Park. Sawa. Sasa akaendelea poa. And here's the thing, pia hako very bad looking, the guy was kind of good looking. So from there akakutana na mdemu mali safi, wakaongea, hey, barabing baraboom, love ikatambaa, nini kafanyika. And most of the time kitu inafanyikaga na university students ama college students, most of the time if they are truly in love, deeply in love, they suggest wanaishi pamoja. So they decided to stay together. Okay, now at the start of the relationship things were okay, things were going good, vitu zilikuwa zinaenda poa sana. Mike na udem alikuwa anasikizana. Udem alikuwa anaitwa Sharon. Sharon wa Mike. Sasa Sharon wa Mike na Mike walikuwa tu wana push fiti, kila kitu kilikuwa inaenda poa. At first Mike alikuwa na step in na hold hizo vitu zote za, unajua, the responsibility of a boyfriend anafaa kufanya. Mike alikuwa na step in na Sharon alikuwa very much in love with him. Sharon akakataa watu wote, akaamua yeye atafocus na mtu mmoja. Na mtu mmoja ni nani? Mtu mmoja ni Mike. Hello. Sawa. So they dated, it was 2 years. 2 years strong, wakiendelea tu sawa. The dem alikuwa na step in, anafanya hizo vitu za nyumba. So to a certain extent she was like a wife and this guy was like a husband. Keep in mind, these are two people wako university. They are not married officially, but already wana play the role of husband and wife. Mike every Friday ana step in, anapeleka dem date, anapeleka dem out, anamchafua mali dem atakuchafuliwa in terms of kuspoiliwa kwa ile uwezo yake. Kumbuka pesa Mike ako nazo si pesa zake, ni pesa za mzazi ndio anatumia. So kila wiki buda anawekewa pressure. Remember, he's the middle child. So to a certain extent alikuwa anatumia ile guilt yenye wazazi wake alikuwa amemlenga nayo kitambo kwa manipulate, anamtumia do. Mike anatumiwa do, Mike anajengwa do. Nakumbuka hii pesa Mike akijengwa, dem pia anajengwa. Pia mdem on the other hand, pia yeye alikuwa na step in, anaweza ku step in. Kumbuka they're in a relationship and they're both in university. Love inatamba, love inabamba kushinda kitu ingine, bro. Sawa. Third year ikaenda strong, fourth year ikaenda strong, teren teren, bado wana date, bado wako in love. Sawa. So graduation day ikafika, walimaliza, wakapita, wakapata, hawakupata wera yet, hawakupata wera yet. Acha nisukume fadhela wangu hapa hivi. Nakusukuma hadi wapi? Oh. Utaendelea kutoka hapo. Haya. Karibu bro. Nilikuwa naambia nini? Ah, yeah. Graduation day ikakuja, wakagraduate. Sawa? Graduation ikakuja. But now after graduation, sisi already walikuwa wameestablish wako na keja, wamebuy vitu za keja, wanaishi pamoja. Lakini kumbuka, hawa ni comrades. So hawana vitu za keja zile fiti sana, lakini wako na the necessities, inaitwa the essentials, kwa naita essentials. Wako na the essentials. Sawa, sasa the essentials ndo wanatumia kusurvive nazo. Okay? They're doing good, they're doing good in life. But now the problem ikakujaga one day. The dad stopped sending the son money. Teren, teren. Hapo ndo shida kubwa ikaanza. Sasa all of a sudden, zile date walikuwa wanapelekwaga kila weekendi, saa hizi zimepungua, imekuwa one weekend in a month. Okay? Next thing unapata Unapata sasa imekuwa 2 weekends. Imekuwa one weekend in 2 months. Uda, hapa kuna shida kiasi. Hapa kuna ngori kiasi. Na udem hataki kusikia hizo story. Hataki kusikia, hataki kuexplainiwa kwa sababu unamwambia nini? You are a man, step up. Si hata yeye ukitacha nionyeshe hizi mastuff. Si pia yeye akitaka kunyanduliwa alikuwa anampatia. Akitaka makonjugo, si anapatiwa na roho moja na anapewa na roho safi. So imefikaje sasa yeye anafanya duty zake, lakini Mike afanye duty zake? Sharon akaanza kukua frustrated. Sharon akaanza kukua nini? Frustrated. Now all of a sudden, friends of Sharon have started whispering stuff in her ears. Wanaanza kumwambia vitu like, mi sijui mbona mde mrembo kama wewe bado umekuwa mwanaume, mi sielewi mbona mrembo kama wewe bado unajihold back na huyu mtu. Hapo hivyo ikakuja ikakuwa shida, makosa ikaanza hapo, blunder ikakuwa hapo. Sasa now the same way they were in love before, now they're no longer in love the same way. Wameanza kuargue, arguments zimeanza kukuja, arguments za umbafaku bedhe zimeanza kukuja. Now arguments sasa zimeanza kukam, unaniget? Arguments zimeanza kukuja. So hizo sasa hiyo all of a sudden Sharon akaanza kuingia Instagram, Sharon akaanza kuingia TikTok. Message ya Sharon anaanza kupatiwa huko ni, "Mbona unavumilia mwanaume maskini? Ai, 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 ai. Unafanya nini na maskini? Kazi yako kama mwanamke si kuvumilia mwanaume. Mwanaume anafaa kuwa amejiestablish ndo aingie nini into a relationship." What? Ni mbaya. Sasa next thing unajua nani anaanza kutolewa frustration? Mike. Mike, kumbuka pia pande ingine akona vitu pia zinamkula kichwa. Unanipata? Pia kuna stress zake za life. All of a sudden pia anaanza kusikia kavitu, anaanza kusikia vitu kwa mneti. Kama mwanaume, marriage ni scam. Marriage inakutesa, marriage inakufunga. Huyo dem ataanza kukalia, huyo dem ataanza kukutesa. Hakuna kitu unafanya na mdem kama bado utajiestablish. Frustrations za life zinaanza. Now remember, Mike was raised in a she was the middle, he was the middle child. In a both parents, but he was the middle child. The firstborn sister used to do stuff for him. Used to cook. She used to cook for Mike. She used to wash his clothes. She used to do everything for Mike. And the small sister pia alikuwa na step in kusaidia. Sa Mike, yeye alijua yeye as the man kazi yake ni kukaa na kufocus na kujenga pesa, kwa sababu hiyo ndo shughuli inafaa kuna mstress kichwa sana. Sisi story tena tunaanza kuambiwa sijui unafaa kustep in, sijui kufanya nini, hizo za ufala. Na all of a sudden Sharon akoza, kama mimi kama mwanamke nimeanza kustep in, kama mimi kama mwanamke nimeanza kustep in, mimi nimeanza kufanya vitu zenye wewe mwanaume unafaa kufanya. Niaje tena naanza kulipa zina kusaidia kulipa rent. Niaje tena mimi naanza tena kununua chakula. Ai, Mike umefail as a man. Wewe sioni kama uko na zamani. Respect ikaanza kurudi chini. Respect ikaanza kurudi chini. Acha niwapigishe Illuminati kwanza. Muone. Respect ikaanza kurudi chini. Sasa all of a sudden ni ma arguments. All of a sudden ni ma disagreements all the time. Then one day, after being frustrated long enough, Mike alilipuka. Mike alikasirika and finally akatoa frustration zake kwa Sharon. Scenario ilikuwa hivi, ilikuwa wapike tu, the usual, ilikuwa wapike. Kumbuka Sharon ako frustrated venye life yake inaenda, Mike ako frustrated venye life yake inaenda. Sasa Sharon akasuggestia tu Mike, ni aje, si unisaidie hata mimi kupika? Huwezi kwa wewe tu unakaaga, mimi nakuletea chakula na pia mimi nimekusaidia kununua chakula. Ingekuwa kama zile enzi za kitambo zenye mimi nimekusaidia kununua chakula, angalau ingekuwa na make sense. Lakini sasa saa hii mimi nimestep in tu kama wewe, mimi nimestep in tu kama wewe, eh? Yaani mnasemanga masymbolism hazikuagi na ndio hizi masymbolism hapa hivi za anyway, tutaendelea. Mimi nimestep in tu kama sijui kana nafaa kukanyaga hii nyasi, unajua vitu za sasa, nirudi hivi nyuma. I also step up. I also stepped up. Hata mimi nimechangia kulipa chakula. Sasa hata kama mimi naweza changia kulipa chakula na bado nipike, hata wewe Mike unafaa kupika. Mike akakasirika naye sana. Mbona unaniambia nifanye hizi kazi za nyumba mimi? Me am the man of the house. Wewe kama demu fake ndio unaniambia ujinga kama hiyo. Unanipata? Just because niko in a bad place kwa life yangu, just because niko frustrated, sina kazi, vitu zangu haziendi vizuri, you have no right to still respect me, to disrespect me. You shall respect me, we Sharon. Unaniona kama nani we mdemu? We Buda. Sharon kuona hivyo akakasirika, frustration. Sasa akaanza kupiga nduru kwa ploti, akaanza kufrustrate msee vibaya, akaanza kumpiga kwa mgongo, si ile ile kofi ya frustration, akaanza kumtusi, akaanza kumwekea lawama, akaanza kumwambia venye anamhold back, akaanza kumwambia venye kuna wanaume wengine wanamtaka na yeye anajihold back na yeye. Mike in that instant Knowing very well atafanya kitu out of pocket, atafanya kitu out of character, akaamua kutoa simu yake na akaamua kurekodi hiyo interaction. Sasa
Hapo alafu mimi namaliza kuosha vyombo niekelee maji.
We, nimekwambia sipiki.
Uweze amka uniekelee maji ya sufuria.
Sipiki. We ndũkahe kanua kaingĩ we.
Maji kwa sufuria nikimaliza kuosha vyombo nipate imeiva.
Usinipe mdomo mingi, sipiki. Nimesema sipiki. We, tatigithia koma.
Na unasema niko njaa.
Sipiki. We, tumezoeana sana.
Mimi nimalize kuosha hizi vyombo alafu nini nikupikie?
Mimi nimeshinda kazi the whole day alafu nakuja kunini?
Kwa hivyo juu mimi nimeshinda kwa nyumba nifanye nini?
Kuniambia ati we tatigithia kanua kau ũrachikate.
Nimalize kuosha vyombo mwake alafu niekelee maji ya nini ipike. Ebu amka sijui ni nini umelalisha hapo.
We, nini kati? Mimi nakonga na hiyo kinini? We, hiyo mdomo uko nayo ya ujinga ujinga sitaki.
Hata unifanyie aje siwezi kupikia. Siko njaa siwezi pika.
Mtu anasemaga afanye kitu.
Yaani mimi naosha vyombo, naekelea maji nikufanyia kazi zote ukiwa umekaa hapo.
Wewe ndukae kanua. We,
Umekuja tu umeingia kwa nyumba umekaa hapo.
wewe the whole day umeshinda kwa hii kitanda.
Na juu nimeshinda nimelala. Nini nakuasha?
Saa hii hadi ndio unakuja kuosha vyombo alafu unaniambia ati nipike.
Naosha saa hii na siwezi. Si uko njaa pia wewe, uko njaa uko njaa mimi niko njaa.
Si lazima nikule. Si lazima nikule.
Na mimi siwezi pika, sikupiki.
Si ukatae kupika.
Sikupiki. Wewe hakuna kazi unaweza fanya kwa nyumba unaamka.
Hai. Wewe ndũkanyarĩria ũguo kana ngũcamũre. We, we.
Mimi sikuangi bibi yako, hautashinda ukinipoint point wewe. Mimi hautani point hata kama mimi ni nani, hutani point.
Ndũkorwo na gĩko kĩũmũ mũno we.
Lakini siwezi kuwa maid wako ati nakupikia na kuoshea vyombo, nafanya kila kitu kwa hii nyumba.
Mimi sitaki hata unipikie. Sitaki hata unipikie, fanya aje? Si unaona kazi ya kunini ya vyombo. Mimi nimetoka kazi the whole day. Kufika hivi ndo unaniambia tunaosha vyombo ndo upike. Umeshinda hapo hata kitanda yenyewe hujatandika.
Pia wewe uko na mikono huwezi tandika. Nalalanga peke yangu.
Mimi naweza tandika. Eh?
Nalalanga peke yangu.
Naweza tandika. Unaona? Unaona ukitoka uende utafute kazi, ukiambiwa uende kazi utaki, unataka kushinda pale ukiwa umelala, si ndio?
Hebu acha kunirushia mdomo na sitandiki. Hata hizo vyombo sioshi na hata sikupikii.
Fanya aje?
Fanya vile unafanya.
Wewe tukahe kando. Kwanza wapi kile kulifika lini ati unaweza nicommand kwangu nifanye kitu?
Na wewe.
Ilifika lini?
Tufai kukomandiwa.
We.
Ah, mimi utashinda.
Now the question remains, history ya gender roles. History ya gender roles. Right now, most women believe they are the modern woman. They should be the modern woman. Now, being the modern woman basically means zile vitu traditional which they used to do, they can no longer do them right now. Women do not feel like they are obligated to cook for you. They don't feel they are obligated to wash your clothes. They're not obligated to have sex with you regularly. Like, what's the other thing? Because these are wana, those are the only two things I know they complain mostly about. So wana feel like obligated kufanya hiyo kitu. Sawa. But now the problem is some women also expect the man to still step up and do his traditional masculine roles. Like for example, protecting the family, paying for stuff, nini, building the house that the woman will live in. Unanipata vitu kama hizo. Yani sasa like sasa unapata mwanaume yeye anaachwa akiwa traditional. Like the men wana still wanna expectiwa, they're still expected to do all the traditional things some of our grandfathers used to do. But the women right now, they believe wako different. They're not their grandmothers. They're not going to tolerate what their grandmother used to tolerate. They're not going to do anything for a broke man. They're not going to do anything for a man mwenye hajiwezi kifedha. Unanipata? And now the question remains, should gender roles still apply? And let's say they were to change. Should it be changed on both sides ama just one side? Are now men expected to also step up and clean the house, do house chores, clean, cook for the woman, while the woman is, I don't know, sitting in the living room, watching TV, doing TikToks, or maybe even working? Is that fair? And is also to a certain extent, is the woman also expected to step up, start paying the bills, start paying the rent, to a certain extent, step in when the man, money, if the man has a shortcoming? Is the woman also expected to step in as idea? Let me know in the comment section. And right now, Mike na Sharon waliachana. But let me know in the comment section what you think about the situation. Big bad old girl.